إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، وهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tulianza mlolongo mpya wa kueleza mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya, na juzi tukaeleza kuhusiana na hasad, tukasema kwamba hasad ni katika mambo yanayoharamishwa. Baada ya kutoka kueleza hasad, tukaeleza mambo ya zina, tukasema zina ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi ambayo mtu hatakiwi kuyafanya, mtu anatakiwa aepukane nayo, kama alivyotahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwamba ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa, basi tutawasameheeni madhambi yenu mliyoyafanya. Lakini kama mtu atakuwa anafanya madhambi makubwa, basi madhambi hayo hawezi kusamehewa mpaka alete toba. Lakini leo katika Jumaa ya leo limekutana au limo ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao kwamba ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba ndani yake amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi mwezi huu ni mwezi mtukufu, ni katika mwezi ambao kwamba tunajifahariisha kwa mwezi huo, mwezi ambao baadhi ya watu wanafanya mambo mbalimbali, ibadati mbalimbali kwa sababu ya kuutukuza mwezi kama huu. Baadhi ya watu wanafanya maulid, baadhi ya watu wanakaa kufanya dhikri, baadhi ya watu wanalisha chakula, wengine wanatoa sadaka, wengine wanafanya mambo tofauti tofauti, ibada nyingi, ibada tofauti kwa ajili ya kutaadhimisha, ya kutukuza mwezi huu wa mfungo sita, mwezi ambao kwamba ndani yake amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, mtume wa umma sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo hatuna budi kuelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi amezaliwa, amezaliwa na nani, baba yake nani, mama yake nani, ameishi wapi, amekulia wapi, amekuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo baadhi ya watu unakuta Muislamu hajui hata sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui hata baba yake Mtume. Muislamu asali, afanye ibada mbalimbali, lakini ukimuuliza baba yake Mtume ni nani, akwambia sijui. Lakini mtu huyo huyo ajua wachezaji mpaka wa nchi na nje huko, ajua wachezaji, ajua wasanii, ajua watu wa kidunia, Ajua mambo ya kidunia, lakini ukimuuliza baba yake mtume, hata baba yake mtume mtu hamjui, mama yake mtume nani hamjui, mtume kazaliwa wapi, hiyo aweza jua kwa sababu yataja kila mara mtume kazaliwa Maka, kafia Madina, hilo aweza jua. Lakini ukimuuliza baba yake mtume nani, akwambia sijui. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitahadharisha hilo la kwamba watu wasishughulike sana na elimu za kidunia, za kuwajua watu wa kidunia. Asema inna Allaha yubghidu kulla alimin bidunya jahilin bil akhirah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anatutahadharisha ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yubghidu kulla alimin bidunya, anamchukia kila mwenye kuijua dunia, kila mwenye kuijua dunia sana. Yeye ukimuuliza lolote la kidunia ajua, lakini jahili bil akhirah, mtu huyu huyu ni jahili, hajui kuhusu akhira, hajui kuhusiana na akhira, hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjui mtume wake, ajua kuswali tu, kufunga tu, lakini ukimuuliza mtume wako nani, hajui. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye kwamba ataka kuijua dunia, lakini kwanza ajue akhera, kwa sababu dunia ni sehemu yenye kupita, muda wowote utaondoka, utaendelea akhera. Akhera umeiangalia nini? Hata mtume hujui. Miongoni mwa maswali ya kabri utaulizwa, man nabiyuka, mtume wako ni nani? Mtume wako ni nani wewe? Utajibu mtume wangu ni Muhammad. Lakini kama hujui kujibu, hujui mtume wako, utashindwa kujibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo, asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kubainisha kwamba mtume si Mungu wala mtume si malaika wala mtume hakuzaliwa na jini, bali mtume ametokana na nafsi za wanadamu, ametokana na wanadamu. Asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujilieni mtume kutokamana na nafsi zenu wenyewe, ninyi wenyewe wanadamu. Hakutokana na malaika huyu, hakushushwa kutoka mbinguni, hakutolewa kutoka ardhini, bali min anfusikum, bali huyu mtume sallallahu alaihi wasallam ametokamana na nafsi zenu, ni nyinyi wenyewe mmempata, mmemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujilieni mtume kutokamana na nafsi zenu. Mtume huyu sifa yake ni azizun alayhi ma anittum, asema ni jambo zito kwake kupata huzuni kwenu, kupata tabu kwenu, yale mambo ambayo kwamba yanakupeni tabu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama yale yanamhuzunisha, moyo wake unapata huzuni, moyo wake unapata mawazo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na yale mambo ambayo kwamba nyinyi yanakupeni tabu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah subhanahu kwamba hatukukutuma wewe, hatukupeleka wewe kwa waja isipokuwa ni rehema kwa viumbe, ni rehema kwa viumbe vyote, ni rehema kwa watu wa kawaida, ni rehema kwa majini, ni rehema kwa malaika, ni rehema kwa viumbe vyote, ndege, wanyama wote kwa ujumla. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema azizun alaihi ma anittum, ni yenye kumhuzunisha, kumpa tabu, kumtia katika mawazo yale ambayo kwamba yanakupeni tabu, yanakupeni shida, yale mambo ambayo kwamba yanakupeni tabu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo yanamhuzunisha. Alafu harisun alaikum, ni mwenye kupupia juu yenu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anapupia katika ninyi ili ninyi muweze kuijua dini, muweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweze kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muweze kuijua akhira yenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupia, anafanya bidii, anafanya juhudi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole mwenye huruma, ni mpole Bwana Mtume kwa waumini, ni mpole lakini pia ni mkali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makafiri. Lakini leo hii sisi wenyewe kwa wenyewe hatuhurumiani, hatui kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na huruma kwa waumini, na sisi wenyewe pia tunatakiwa tuhurumiane.
Tuoneane huruma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma nyingi kwa waumini. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapi amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wulida bi Makkah al-Mukarrama. Kwanza Bwana Mtume amezaliwa katika mji wa Makka. Makka mji ambao kwamba umetukuzwa, mji ambao umepewa heshima kubwa, mji ambao kwamba ndani yake ilipatikana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kama ule mji ambao kwamba ulikuwepo na shirki ndani yake, mji ambao kwamba ulikuwa na mambo ya uadui, mambo ya chuki, mambo ya kuoneleana. Mwenye nguvu ndio mwenye nafasi, tajiri ndio mwenye nafasi, maskini hana nafasi, mnyonge hana nafasi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azaliwe katika mji wa Maka ili Maka iweze kutengenezeka na miji mingine, Maka iweze kuwa nzuri, Maka iwe sehemu ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Kwa hivyo wulida bi Makkah al-Mukarrama, Mtume amezaliwa Maka, amezaliwa Maka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake ni nani? Jina lake ni Muhammad ibn Abdullah. Kuna watu hawamjui baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba wa Mtume ni Abdullah. Kwa hivyo ni Muhammad ibn Abdullah, anaitwa Muhammad mtoto wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah ambaye khatamul anbiya, Bwana Mtume yeye ndio mwisho wa manabii, yeye ndio mwisho wa manabii, hakuna nabii tena. Hawa manabii wa sasa hivi mnawasikia ni manabii wa uongo. Muislamu hatakiwi kuamini ya kwamba atakuja nabii mwingine, wala Muislamu hatakiwi kukubali hawa manabii waliowekwa sasa hivi ya kwamba kweli kuna nabii. Atakapokubali namna hiyo atakuwa amekufuru, atakuwa ameingia katika mila ya kikafiri Muislamu. Kwa hivyo yeye ndio mwisho wa manabii, yeye ndio kafunga unabii walmursalina, na yeye ndio mwisho wa mitume. Kuna nabii na mtume, kuna rusul, fihi farqun baina rusuli wa nabii, kuna utofauti kati ya mtume na nabii. Nabii ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa wahi, Jibril amemteremshia wahi, mambo yake anayafanya kwa kupitia ujumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni nabii, amepewa ujumbe. Lakini rasul, mtume, ni yule ambaye kwamba amepewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo akaambiwa afikishe wahi ule, afikishe ujumbe ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio ameyafunga haya yote mawili, amefunga utume na amefunga unabii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa alladhi arsalahu Allah ta'ala linashri alkhairi, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya kueneza kheri. Kama ambavyo tunaona kwamba mji wa Maka ulikuwa na shari nyingi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoa shari zile na kueneza kheri walhuda na uongofu. Watu walikuwa wamepotea, watu walikuwa wakiabudia masanamu, wengine walikuwa wakiabudia jua, wengine walikuwa wakiabudia mwezi, na mpaka leo wako watu kama hao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kueneza kheri na kuondoa shari, na kwa ajili ya kuleta uongofu na kuondoa upotofu, kwa ajili ya kuleta nuru na kuondoa giza katika mataifa, katika nchi, katika miji mbalimbali, miongoni mwa Maka na sehemu nyinginezo. Wakad anzala Allahu alayhi alquran, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an musaddiqan lirisalatihi alazima, kwa ajili ya kusadikisha ujumbe wake uliokuwa mtukufu, ulikuwa mkubwa ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe ule Bwana Mtume asingeweza kuufikisha pasi na Qur'an, pasi na maneno yenye kufahamika kwa watu. Angekuwa anaeleza ujumbe yeye kama yeye kwa maneno yake, watu wasingekubali. Lakini Mwenyezi Mungu amemteremshia Qur'ani ili kwa Qur'ani ile watu wapate kumuelewa na watu wapate kuongoka, watu wapate kuacha shari, watu wapate kuacha mambo ya kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwezi wa 4, Aprili, mwezi wa 4 mwaka wa 171 tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Mwaka kama huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa. Mwaka wa 171 tangu kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Na tarehe hizi za kizungu ambazo kwamba ndio tarehe ambazo kwamba sisi tunazitumia sana. Mtu ukimuuliza tarehe ya Kiarabu leo hajui, lakini ajua tarehe za kizungu, wenyewe za kizungu. Kwa hivyo tangu kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kuzaliwa Bwana Mtume ni tangu kuzaliwa ni mwaka wa 171 tangu kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, ndio mwaka ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tarehe hizi zikaafikiana na mwezi wa mfunguo sita ambao ni mwezi kama huu tulionao hivi leo, tarehe 12 siku ya Jumatatu, siku ambayo kwamba amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Jumatatu. Muislamu ukimuuliza Bwana Mtume amezaliwa lini, yatakiwa useme Bwana Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu, amezaliwa siku ya Jumatatu mwezi wa mfunguo sita tarehe 12. Kwa Kiarabu ni Rabii Awwal, mwezi wa mfunguo sita ndio anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaka ambao kwamba unaitwa mwaka wa tembo, amul fil, mwaka wa tembo. Kwa nini unaitwa mwaka wa tembo? Lianna malika al-Habasha, kwa sababu mfalme wa Habasha, mfalme wa Ethiopia, arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka, alipeleka katika ndani ya mwaka wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipeleka jeshi Makka lihadmi al-Kaaba, kwa ajili ya kwenda kuvunja al-Kaaba. Mfalme wa Habasha alitaka kwenda kuvunja al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitaka kwenda kuivunja mfalme wa Habasha, mfalme wa Ethiopia. Wakana fihi filun adhim, na kulikuwemo ndani yake tembo mkubwa, tembo ambaye ni mkubwa kuliko wengine. Lakini faahlaka Allahu al-jaysha ikraman liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jeshi kama lile akaliangamiza, akaliteketeza jeshi kama lile kwa ajili ya kutukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingi anataja Mtume, tunaona uvivu kuitika kumsalia, na mara nyingi anatakiwa mwezi kama huu mfunguo sita ndio kufanya wengi kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jeshi kama lile akaliangamiza kwa ajili ya kutukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida nadhifan, alizaliwa aliyakuwa ni msafi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume si mimi, si kama mimi wala si kama wewe, si kama wewe. Al-Imam Al-Hafiz anasema basharun la kalbashar, Bwana Mtume ni binadamu lakini si kama binadamu mwingine, si kama mwanadamu mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine anasema tu Mtume ni kama mimi, lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawezekana awe kama wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye wulida nadhifan, amezaliwa hali ya kuwa ni msafi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahzunan, Mtume amezaliwa hali ya kuwa ameshatahiriwa, ameshatahiriwa tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa hali ya kuwa ni msafi na tayari ameshatahiriwa. Wanaozuoni wanaeleza, wanaozuoni wa sira wanaeleza mambo kama hayo. Kwa hivyo Mtume hawezi kuwa sawasawa na mimi wala na wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul innama yuha innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Bwana Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie hao, waambie masahaba zako, waambie waumini kwamba ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu mfano wenu, mimi mwanadamu, nakula, nalala, navaa, Nafanya mambo ya kibinadamu kama kawaida, lakini utofauti wa mimi na nyinyi, yuha ilayya, mimi najuzwa, najulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yake Bwana Mtume akitaka kufanya ataka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu humfahamisha kwamba jambo hili lilofanya kadha wa kadha, lakini mimi na wewe hatufahamishi namna hiyo, hatuna wahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anajuzwa kwa wahi, la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio, kwa hawa zao wala nafsi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anachokitamka amejuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Bwana Mtume hawezi kuwa sawa sawa na mimi wala na wewe. Bwana Mtume yuko tofauti. Kwa hivyo ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida nadhifan, amezaliwa hali ya kuwa ni msafi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maktunan, hali ya kuwa ametahiriwa tayari. Ni nani katika sisi amezaliwa hali ya kuwa ametahiriwa? Maktua surra, hali ya kuwa amekata kitovu tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mtoto akizaliwa kuna kamba ile kijikamba kinakuwepo kwenye kitovu. Sasa yeye Mtume hakuwa nacho kitu kama hicho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayyiban, hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri, hali ya kuwa ananukia Bwana Mtume anazaliwa. Dahinan, hali ya kuwa amepakwa mafuta mazuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuhula, hali ya kuwa amepakwa wanja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo anazaliwa yuko namna hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume hawezi kulingamana na sisi, hawezi kuwa sawasawa. Kuna baadhi ya mambo hayo ni khasa kwa ajili yake, ni maalumu kwa ajili yake, mtu mwingine haiwezekani kuwa nayo. Angalia utofauti tulionao kati ya yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna baadhi ya kauli wanasema alimtahiri babu yake Abdul Muttalib siku ya saba, alimtahiri Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya saba, wa at'ama, kisha baada ya hapo akalisha chakula. Abdul Muttalib akalisha chakula, akawaita watu wakala chakula, wakamfanyia aqiq Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasamahu Muhammadan, na wakamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ahmad na mengineyo. Kwa hiyo ukitaka kumuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina linalotumika zaidi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini miongoni mwa Ahmad na mengineyo yote ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akrama mathwahu, na babu yake Abdul Muttalib akatukuza matukio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtukuza akamkirimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hali ya kuwa ni yatima. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki hali ya kuwa Mtume tumboni mwa mama yake sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni yatima, hakumuona baba yake, hamjui baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi, amefishwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa Mtume bado yuko katika tumbo la mama yake. Na baada ya miaka 6 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake alimlea ndani ya miaka 6 kumlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo naye mama yake akafariki sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikisha miaka 6 mama yake naye anafariki. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huzuni alizozipata, baba yake hajui, hajakaa vizuri, mama yake naye akafariki sallallahu alaihi wasallam. Kijana amebaki aliyekuwa ni yatima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kumchukua babu yake Abdul Muttalib kwenda kumlea, baada ya miaka 2 Bwana Mtume anafikisha miaka 8, Abdul Muttalib naye anafariki. Babu yake Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anafariki. Bwana Mtume anabaki hali ya kuwa hana baba, hana mama wala hana babu sallallahu alaihi wasallam. Waqama amuhu Abu Talib bikafalatihi, baada ya Abdul Muttalib kufariki akamchukua ami yake Abu Talib. Abu Talib naye akaendelea kumlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya kumlea kwake Abu Talib ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa ujumbe, akapewa ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Waqaddamahu ala auladihi, na alikuwa babu yake Abdul Muttalib Amemtanguliza, amempa heshima kubwa kuliko watoto wake, na ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Yatakiwa ukiishi na mtoto ni yatima umkirimu zaidi kuliko unavyowakirimu watoto wako, umweke mbele. Lakini tunafanya tofauti, watoto wako unawakirimu zaidi kuliko kumkirimu mtoto yatima. Angalia Abdul Muttalib, pamoja na kwamba Abdul Muttalib alikuwa ni miongoni mwa Makuraishi, alikuwa ni katika watu wa Maka, watu wenye roho ngumu, watu wenye roho mbaya, lakini angalia anamkirimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kuwakirimu watoto wake. Na alikuwa akimlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Halima Saadia. Halima Saadia aliendelea kumlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alomnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Thuwaiba al-Aslamia, akiwemo Ummu Ayman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analelewa na Ummu Ayman, ananyonyeshwa na Thuwaiba al-Aslamia, amekuwa huyu Thuwaiba al-Aslamia alikuwa ni mjakazi wa Abu Lahab, alikuwa ni mfanyakazi wa Abu Lahab. Lakini angalia Abu Lahab pamoja na roho mbaya zake zote, anamruhusu mjakazi wake kwenda kumnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kijana huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua, Mwenyezi Mungu amempa nafasi kubwa. Leo hii sisi ambao kwamba tumemwamini bado hatuna haki naye, hatuoni heshima yake, tunakwenda kinyume na maamrisho yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alisimamia malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mama yake Abdul Muttalib, na alikuwa akimpenda sana kuliko kuwapenda watoto wake. Kwa hiyo baada ya kufa babu yake Mtume akiwa na miaka 8, akaendelea sasa kumsimamia Abu Talib, amekuwa ni katika amri zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nashaa sallallahu alaihi wasallam, angalia malezi aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashaa ala akmali awsafi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa juu ya sifa zilizokuwa tukufu, sifa zilizo nzuri, amekuwa na akhlaki nzuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa aliyekuwa ni mtu mwenye adabu, mtume mwenye adabu, mwenye heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemhifadhi, amemtaharisha na mabaya, amemtaharisha na ujinga, tofauti na watoto wengine. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa adabu, alikuwa na heshima, alikuwa na adabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashaa ala akmali awsafi, amekuwa katika sifa zilizokuwa nzuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taharahu Allahu min darasi jahiliya, amemtaharisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uchafu wa kijinga. Hakuwahi kulisujudia sanamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kuleta matukio mabaya nyumbani kwao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na watoto wa zama hizi na watoto wengineo wa zama zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uchafu wa kijinga, wa min kulli aibi, na amemtaharisha kutokamana na kila aibu. Bwana Mtume alikuwa hana aibu, alikuwa hana aibu, alikuwa haleti matukio mabaya nyumbani kwao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa manahahu kulla khalqin jamil, na akampa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sifa zilizokuwa nzuri, tabia nzuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta lam yakun yuraf baina qaumihi, mpaka akawa ajulikane kati ya watu wake, illa bil amin, isipokuwa kwa jina la uaminifu. Angalia Makuraishi washirikina walikuwa wakimuita Bwana Mtume mwaminifu, walikuwa wakimuita kweli, walikuwa wakimuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye uaminifu, mwenye ukweli, alikuwa haogopi, alikuwa hasemi uongo. Yeye alikuwa akilazimiana na ukweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, lamma shahadu min amanati, waliamua kumuita mwaminifu Bwana Mtume. Zama waliposhuhudia uaminifu wake, alikuwa akifanya biashara na Bi Khadija, wakaenda Shamu mara ya kwanza na mara ya pili, mpaka baadaye ikatokea Bwana Mtume kumuoa Bi Khadija.
Na Bi Khadija alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na uaminifu wake aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii sisi hatuna uaminifu, tumeacha akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi sira hatuzungumzi tu hivi hivi, bali tunazungumza kila mmoja apambane, ashikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa kuwa mwaminifu, ukiajiriwa mahala basi kuwa mwaminifu. Ukifanya kazi na mtu kuwa mwaminifu. Angalia Bwana Mtume anaitwa mwaminifu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija inatokea kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Bi Khadija anaamua kumposa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao, ameamua kumkabidhi mali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao, wa sidqi hadithi, na ukweli wa mazungumzo yake. Alikuwa asemi uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taharati, na kutaharika kwake kutokamana na machafu aliokuwa naye sallallahu alaihi wasallam. Walamma wulida sallallahu alaihi wasallam sa'ala alwahshu wat-tayr radaa. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipozaliwa, wanyama wa porini wanatamani kumnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndege wanatamani, wanyama wanatamani. Tumepewa nafasi hiyo, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupe nafasi hiyo tuweze kumnyonyesha huyo kijana, kijana mzuri, kijana mtukufu, kijana ambaye kwamba atakuja kubeba ujumbe mzito, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndege na wanyama walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba tumnyonyeshe. Wasaalat almalaika tarbiyata, na wakamuomba Mwenyezi Mungu malaika wamlee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika mbinguni na ardhini wanamuomba Mwenyezi Mungu, tupe huyu kijana tumlee sisi, tupe huyu kijana tumlee sisi, tusimamie malezi yake. Faqala Allah Ta'ala, ana qadirun an urabbia. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi naweza kumlea huyu kijana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua, ameamua kwamba kijana huyu atalelewa na Halima Saadia, atalelewa na Halima Saadia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu, na Jumaa lijalo insha Allah tutakuja kuendelea kuelezeana na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba alikuwa nazo, akhlaki zake, tabia zake za kiumbo, tabia zake za kiakhlaki, namna alivyoishi na watu, namna alivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuache mabaya aliyoyaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.